Ismail geuza, anajaribu kuweka katikati, Asensio.
HIGUIGUEN MEDIA, burudani kwa wote.
Anayo mali De Gea na anaangalia uwanja umekaa vipi, anamwazia pesa bili Coman, mashine ya kazi, mwaga Majalo katikati, Hussein anakataa, jaribu kucheza Hassan Farao, lakini Alliance Ibanda Mchinda anamwachia kwenye njia za kupita Aroni Sungura, paka mafuta kidogo. Ismail anapoteza mali. Tumba baba mwenye nyumba Bungu Lilwa mzaliwa Mbala kwenye nafasi hata kwenye lango la timu ya R1. Mbala mzaliwa analitafuta boksi, mzaliwa Mbala anacheza vizuri sana, cheza vizuri zaidi Ored Mbala bado anayo fursa, anaweka katikati, anakataa Lwama Stumai na nahodha, weka katikati, ushindi anampenyezea vizuri Asensio Muyemera Lawi Filipo Darius anamwekea vizuri Alliance kwenye njia za kupita. Alliance anakataa Baela Nyaeritie. Jaribio la kwanza wanajaribu timu ya The Reds ambao ni R1 Sport. Anamchezea Mazambi Msenegal, inakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sport. Van Dijk anakataa Coman. Tumba Mbala mzaliwa sogea kidogo brother, sogeni. Cheza vizuri sana kitu, anamwaga Majaro katikati, kitu anajaribu kucheza Sadik Suleiman Jomba acrobatic, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni off target. Jaribio la kwanza wanajaribu timu ya FEBA ESPOIR, ikiwa ni dakika ya tatu ya mchezo. Moto unuma kidogo kamera hiyo. Digea Coman cheza pembeni huku, ondoka Hassan, cheza katikati ya uwanja Filipo Asensio anakataa Msenegal. Hussein chezewa ndivyo sivyo na Asensio. Van Dijk anakataa Lwama Stumai. Ismail cheza ushindi. Darius Filipo poteza mali. Tumba Hasani Farao Kamnombe Alliance ficha mali, weka pembeni Asensio, cheza ndivyo sivyo, kutana na baba mwenye nyumba, baba mzazi, baba mwenye nyumba Tumba Kilozo, poteza mali tena. Ismail weka pembeni, kujaribu kumtafuta Filipo Darius, cheza vizuri sana Msenegal, na mali imezama nje ile. Na ni kona ya kwanza kabisa ya mchezo wanapata R1 Sport. Lawi Muyemera Asensio ndiye mwenye fursa akisimama nyuma ya kabumbu na kipenga cha moto kinalia, anamaga Majalo katikati, kuna anajaribu kuweka tagi heda inakataa. Cheza vizuri sana Aaron. Kona alikuwa anaibembeleza kweli kweli, lakini mipango sio matumizi. Mali kagonga mlingoti, karudi uwanjani na ikaenda kwenye kona tena, from corner to corner.
Asensio tena asimama nyuma ya mpira akiwa na dhamana ya kucheza mali ile. Anamaga Majalo katikati kule, akataa. Cheza vizuri sana Van Dijk na mali imezama nje. Moja kati ya fursa ambazo alikuwa anajaribu kupata R1 Sport. Asensio anamwekea Darius Filipo, anakataa Msenegal. Kitu Ismail Sakumba anajibu Msenegal. Ismail mwaga Majalo katikati kule, Darius Filipo cheza Ismail anakataa. Abamba Sungura anasema itengwe foul, free kick. Kachezewa ndivyo sivyo Ismail, walicheza ndivyo sivyo, madhambi mawili ya kufuatana. Kawekwa chini Ismail, lakini pia kawekwa chini Asensio. Uwanja unatereza kweli kweli, lakini R1 Sport wamewasha moto, wanawasha umeme wa kutosha. Na subiri tuone kati ya Ushindi na Sakumba, lakini pia Asensio, nani atakayekuwa na dhamana ya kucheza kabumbu ile? Sio mbali zaidi, takriban mita 28 hivi. Subiri tuone, wakisubiri maamuzi ya referee. Penga cha moto kinalia, anaicheza Sakumba kule, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni fursa mali ya kutengwa sasa. Bailanya Eritien Van Dijk alianza katikati ya uwanja, cheza Sancho anajibu Sakumba, weka boli katikati, anakataa pesa bili. Ismail Alliance ondoka na mali. Alliance anamdanganya vizuri, anabaki Ismail, cheza Aaron Sungura, Ismail Philip na anacheza mali ile juu kweli kweli, na itakuwa ni goal kick. Ni moja kati ya jaribio ambazo wamejaribu, ikiwa ni jaribio ya tatu wanajaribu timu ya R1 Sports. Ismail anakataa Salva Sakumba, Aaron Sungura, Lwama Stumai weka pembeni huku mali na picha Tumba, baba mwenye nyumba Hassan Farao jaribu kuipitisha Jomba, lakini amecheza tayari nahodha Farao. Cheza vizuri sana Kasim Hassan Kasim weka mbele kule, yuko mbele Koma na acheza mali tayari, aficha mali Tumba, poteza Ismail, amewekea Sakumba, cheza pembeni kule Kenga Ored, katikati ya uwanja Sakumba anapoteza mali ile, Already Kenga Sakumba weka boli katikati, anakataa Msenegal. Shukran Mapenzi pesa bili Koman anasema nendeni kule nicheze mali ile, anakataa Van Dijk, cheza tena Ismail Van Dijk, Darius Asensio mwekea Alliance Wana umeme wa kutosha. Alliance anamwachia Ismail, jaribu kuweka kombora kule. No, sorry.
Get out, man. Get out. Fuck, no, man.
Ni goal kick na Heritier anaangalia ni uanze wapi sasa. Nicheze kabumbu hii wapi? Uwanja umebana kweli kweli. Anamwanzia, cheza vizuri Senegal. Sakumba, ushindi pesa bili Sakumba, wow. Tumba cheza ndivyo sivyo. Salva akimchezea Fadhili Kachimuka. Sakumba fahari ya TP Mazembe na mchezaji wa zamani huyu, bingwa mara moja akiwa na uzi wa TP Mazembe. Pesa bili Coman anakataa Van Dijk. Tumba Kilozo, Hasani Kamnobe cheza ndivyo sivyo, wamepoteana. FEBA Espoir inawekwa pembeni kule, Hussein anamwachia Van Dijk kwa jahazi ile. Van Dijk, pesa bili Coman, Shindi Lawi Muyemerwa Asensio Jackson anaweka katikati kule, anakataa Senegal na anaondoa mali ile nje, ikiwa itakuwa ni fursa na kabumbu ya kwanza kabisa wanarusha R1 Sport. Sakumba, Alliance cheza vizuri sana Alliance, ainua mali juu, anakataa Senegal. Ushindi anakutana na Tumba Bungu Lilwa, anacheza Hussein Jomba, pitisha mali, mwekea tena Jomba kwenye njia za kupita, hatari kwa lango ya timu ya R1, cheza cross kule, anakataa Naoza Stumai Lwama, na tayari mali imezama nje ile, kwani ya kurusha kawaida ya timu ya Espoir Feba. Hussein mzaliwa kutana na Asensio, anaokoa jahazi kule. Ushindi cheza ndivyo sivyo. Tumba anamwekea familia ya soka, anamkanda vizuri sana Msenegal, weka maji pembeni kule, anakataa Stumai Coman, pesa mbili kitu Farao fata mali na anaicheza nje ile, anauanza Hassan kitu, mwachia kwenye njia za kupita Hassan Kamnobe anamwaga cross katikati kule, anayo Digea, mmoja wa wachezaji hatari zaidi huyu Darius Filipo, anakataa Van Dijk na mali mezama nje ile. Asensio Kenga Horedi anamwekea tena Asensio, ondoka na mali Asensio, bado nayo mali, cheza vizuri sana Asensio, mwaga cross katikati, anakataa Senegal. Cheza Salva anakataa tena Kenga Ismail, lakini anamaliza nje ile Hussein. Utatoka. Mwemerwa Jackson Lawi alikuwa anajaribu kumwekea Kenga Horedi, lakini mipango haikuwa ni matumizi na mali kaenda ndivyo sivyo. Mali ya kurusha anaanza mzaliwa Mbala na kacheza ndivyo sivyo, kachezewa mazambi tayari.
Anaanza katikati ya uwanja Van Dijk. Cheza koma ni pesa bili. Na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Espoir. Van Dijk tena anawekea Hussein. Mwaga cross katikati kule. Yupo macho Jomba. Anamdanganya Bomba, anaweka kombora katikati kule. Cheza Digea. Hey! Far post. Aaron Ushindi. Aaron tena. Cheza katikati Tumba Bungulilwa. Salva. Aweka kule tukimbie, lakini hakuna njia ya kuweza kucheza mali ile. Almas Digia anachukua kabumbu ile na anaangalia uwanja umekaa vipi. Amwanzia Aaron. Alicheza vizuri kujaribu kumtafuta Alliance, lakini Heritier anakuja. Cheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni kona. Alikuwa anacheza Lawi akiwa na fursa ya kucheza kona ile. Mwaga Majalo katikati kule. Naokoa jahazi Mbala mzaliwa Sakumba. Cheza kule Salva. Aaron anamwekea Asensio, fundi wa kabumbu. Cheza vizuri sana Kasim. Sema tusimame. Aaron cheza pembeni huku. Ushindi tafuta njia wapi? Jaribu kumwekea Ismail, huyu ni fundi wa kabumbu huyu. Aaron cheza cross katikati kule, offside. Tayari ni offside. Anasema kwamba tayari na yupo chini nahodha wa timu ya FEBA Espoir Salva Hussein akiwa anaugulia baada ya kombora alilofanyia blocking la Sakumba ambalo limeanza kuonyesha mazingira ambayo sio sahihi, lakini daktari anaambiwa just chill bro, hamna nafasi tena ya kufanya matibabu huku. Ni offside na anaianza Van Dijk. Ushindi cheza kule, anakataa Tumba Kitu Kasim pesa bili Koman Tumba Bungulilwa, baba mwenye nyumba, fundi wa kabumbu, mwaga cross pembeni kule, already Kenga tayari anagusa mali ile, amchezea mazambi chari Mbala mzaliwa, na itakuwa ni free kick. Mechi na spidi kweli kweli ya aina ya kwake baada ya timu hizi zilikuwa na muda mrefu zaidi bila kukutana, lakini ni mechi ya viwango, mechi yenye uwezo mkubwa zaidi na mechi ambayo inaonekana kuchezwa kama mechi wala sio kabumbu ya kawaida. Ni free kick, subiri tuone nini ambacho kitatokea. Nafasi ambayo sio mbali. Van Dijk anasimama nyuma ya kabombo akiwa anaangalia uwanja umesimama vipi. Anamwaga Majalo katikati kule, cheza kule, weka goli na kataa. Hey! Cheza tena, nafasi tena wanakosa nafasi, wanakosa timu ya FEBA Espoir.
Kama alivyokosa R1 Spike. Bonga mwamba ile Stumai Mtara na Sadik Suleiman anakataa kumpa fair play. Ni kadi ya njano, tafsiri ya kabumbu inavyosema ile. Pesa bili Coman. Ismail Aaron Sungura cheza pembeni kule kujaribu kumtafuta Ushindi, anamsimamisha tu, cheza boli Kasim anacheza tena Aaron, lakini cross imeenda ndivyo sivyo. Hii ni mechi dume brother, mechi ambayo ina upinzani wa hali ya juu, mechi ambayo tunashuhudia viwango baina ya timu zote mbili, ikiwa ni moja kati ya mechi ambazo ni za upinzani kweli kweli. Asensio Ushindi jaribu kuonyesha wazungu, lakini anakutana na Kasim, anacheza ndivyo sivyo. Kasim ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sports. Lawi Muyemero Asensio Jackson yupo nyuma ya mpira na anayo dhamana ya kucheza faulu. Sakumba cheza boli katikati kule, anakataa Tumba Bungulilwa, baba mwenye nyumba Ismail cheza mle mle, anakataa Salva, weka pembeni, anakataa Ismail, cheza vizuri Aaron Sakumba Asensio, fundi wa kabumbu, ondoka na kijiji mali na kubali. Sakumba Ismail geuza, anajaribu kuweka katikati, Asensio! Bao la kwanza, bao la kwanza anapata timu ya R1 Sports. Lawi Muyemera Asensio anaucheza vizuri nafasi ambayo golikipa Heritier hawezi kuwa na mali ile. Uzi nambari 20 Jackson, fundi wa kabumbu, usajili wa kulipa, moja kati ya nafasi ambazo ni nzuri kwelikweli. Mwanaume huyu anawasimamisha R1 Sports bao ambalo ni la kiume kwelikweli. Mwili mdogo, maarifa ya kutosha. Mwili mdogo, maarifa ya kutosha. Bao 1-0, 1-0 kwa faida ya R1 Sports. Anarudisha kati vizuri FEBA Espoir. Cheza ndivyo sivyo, wanashangaa FEBA Espoir. Hili ni kundi la kifo brother. Moja kati ya fursa ambazo wanajaribu kucheza ndivyo sivyo. Ajisha kadi ya njano Tumba Bungulilwa, na anaambiwa twende kati pale brother, mali tayari ishajaa, kabumbu ipo ndani. Cheza vizuri sana Sadik Suleimani Jomba Hasani Kamnobe anacheza ndivyo sivyo, anapoteza mali, weka pembeni kule Marius Philip Tarius Philip jaribu kuondoka na mali, yupo kwenye box, anamwaga cross, Philip cheza ndivyo sivyo. Hassan Tumba anamkata vizuri, weka katikati ya uwanja Salva. FEBA Espoir sasa wanayo mali, kanda pembeni pale Farao anamwekea mzaliwa Mbala kwenye njia za kupita, lakini anakutana moja kwa moja na Naoza. Ondoka na mali Cheza Ismail Tumba Bungulilwa, cheza ndivyo sivyo. Alliance baba mwenye nyumba Kasim Kitun Tumba Bungulilwa, cheza katikati kule, anakataa Stumai Lwama, anakataa baba mwenye nyumba Tumba, control zimekubali. Fundi wa kabumbu huyu ajaribu kumtafuta Sadiki Suleimani, lakini maji amezidi unga tayari na Almasi Digia anayo mali na anaanza moja kwa moja katikati ya uwanja, anajibu Hussein, mali mezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sports. Jemba anasema ielekeze upande wa FEBA Espoir. Arusha katikati kule, Tumba anamwekea vizuri Salva kucheza kupita mzaliwa Mbala, acheza pembeni Sadiki Suleiman kataa Almasi Digia, fantastic save, well done bro. Nafasi ya wazi, cheza vizuri sana. Wamekutana face to face na golikipa Digia ambaye yupo kwenye uwezo na kiwango cha hali ya juu. Sadiki Suleiman yupo chini pale. Golikipa Almasi Digia anashikilia mali ile mkononi, anaweza katikati ya uwanja. Cheza vizuri sana Kenga Ored, anakataa Van Dijk. Mbala mzaliwa, cheza mali lakini tayari imezama nje ile. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sport. Kenga already mwekea Darius Filipo, anakutana na Tumba baba mwenye nyumba Bungulilwa, mzigo kweli kweli, na mali imezama nje. Refa anasema itengwe foul ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sport. Anaanza Tumba, anakataa pesa bili Coman Ismail Kenga already Darius Filipo ushindi, anakataa Van Msenego Salva Tumba Salva tena 1-2 Bala mzaliwa Salva Hussein weka cross katikati, anakataa pesa bili Coman Van Dijk Alliance anamwekea Philip Darius, tuliza mali ile na tayari anaicheza nje, itakuwa ni corner kick. Ane corner kick ya kuelekea upande wa timu ya FEBA Espoir, ikiwa ni kona ya nne na kona ya nne upande wa timu ya R1, kona ya nne ya mchezo. Ushiboy akiwa na dhamana ya kucheza kona ile, uzi nambari 45, mmoja kati ya wachezaji hatari zaidi, anamwaga Majalo katikati kule, mbali iliyopita. Hey, what a corner bro, from corner to corner. Batoto banashangala tu. Moja kati ya fursa ambazo wamejaribu kuto kuzizuia ni umeme ambao bomba la pili linatafutwa Yenedos. Ilikuwa ni kona ambayo Majalo yalikuwa yanaelekea. Sensio cheza ndivyo sivyo, anakataa Ismail Asensio tena cheza mali ile, Darius Filipo anamwachia, cheza vizuri sana Salva Hasani Kamnobe cheza ndivyo sivyo, cheza wa mazambi chali na Kenga Hored, na itakuwa ni foul free kick ya kuelekea. Hapana, hapana. Laias Van Dijk anakataa Coman kitu Kasim, tackling ya maana Aaron inacheza. Asensio ameelekea Alliance, jaribu kuondoka na mali lakini wanayo R1. Aaron cheza pembeni kule, anakataa baba mwenye nyumba Msenegal Kasim Lawi Muyemero Asensio, maridadi sana ushindi. Wow, kabumbu inaishi lakini maisha ambayo sio sanifu zaidi. Sakumba Lawi anamwekea Farao Kamnobe Hassan, fundi wa kabumbu, cheza vizuri katikati ya uwanja. Etunda anaicheza sifuri kwa Kasim. Etunda tena nipe nikupe, anakataa Sakumba na mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa ya timu ya R1 Sports. Kasim anamwanzia Suleimani Sadik na tafsiri inasema amechezewa ndivyo sivyo. Anamwanza Van Dijk anakataa Sakumba. Alliance ondoka na mali ile, cheza vizuri sana Senegal. Hawa ni mabeki ambao kambi inategemea hawa. Cheza vizuri sana katikati ya uwanja na mali mezama nje hii. Aaron ushindi, Asensio fundi wa kabumbu, kitu cheza pembeni vizuri na kubali Msenegal. Kasim egeuza uwanja huku Aaron cheza vizuri sana Sadik anaondoka na mali, bado anayo Suleimani Sadik. Sadik anajaribu kucheza lakini Aaron anafanya block na itakuwa ni corner kick. Na itakuwa ni kona ya kwanza wanapata timu ya FEBA Espoir. Na anayo dhamana Sadik Suleiman alimaarufu Jomba Fahari, na mchezaji wa zamani wa timu ya Mumbai City. Anamwaga majalo katikati kule, anakataa Luama Sumaina anakosa clear opportunity. Salva Nahoza captain fantastic, na itakuwa ni goal kick. Nafasi ya pili wanachezea shilingi kwenye tundu la choo FEBA Espoir, wakati wamekula bomba la mapema tu. Tigia Almas anamwambia Koma ni pesa bili, njoo uanze kabumbu hii. Anakataa Van Dijk, cheza Luama, cheza tena, jaribu kumtafuta Sadiki Suleiman, anaicheza tayari Stumai Luama na kabumbu imezama nje ile. Nipe nipe nifae. Nipe. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Anapitisha mali, cheza kitu, anakataa pesa bili. Senegal wanayo mali bado. Baba mwenye nyumba ondoka na mali chumba, cheza moja ile Coman.
Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Kitu Salva anamwachia Kasim, mwaga cross katikati kule, achezewa ndivyo sivyo na Sadik Suleiman, na ni foul, lakini pia mpira huru wa kuelekea upande wa timu ya FEBA Espoir. Wanaanza tayari Lwamas Tumai. Sakumba anakataa, Salva yuko mbele, baba mwenye nyumba, cheza vizuri sana Senegal Alliance. Mwaga Majalo katikati kule, Heritier anayo dhamana ile na anaweza katikati ya uwanja. Kenga Horedi Mpala mzaliwa anamwekea Hasani Kamnobe, fundi wa kabumbu. Mpira unazuiwa tu na maji. Mzaliwa Mbala tena anacheza ushindi. Darius Filipo zuia mali ile, anamwekea mwalimu wa kabumbu Asensio Baba, anageuza uwanja kama mwanamke kitandani hivi, anamwekea Aaron Sungura kwenye njia za kupita, anapigwa chenga, mtu anabaki. Cheza vizuri sana Asensio tena anacheza kule, Sakumba nje. Wanaanza tena Heritier Kiam Senegal anamtafuta Suleimani Sadik, lakini yupo na pesa Billy Coman anaficha mali ile na amemchezea ndivyo sivyo, tafsiri inasema is a foul. Anaanza Coman, ushindi anaondoka na mali. Senegal anapoteza mali. Asensio ficha mali ile. Aaron jaribu kuweka pembeni kule, Lawi Muyemerwa, Asensio, pesi ya upendo, cheza vizuri sana Hussein anafanya save ya mara kama Emmanuel Neuer Bayern Munich. R1 Sport wanafanya umiliki wa mpira katikati ya uwanja. Cheza vizuri sana Van Dijk, cheza ndivyo sivyo Sadik anaanza Salva Kamnobe Hassan, weka pembeni kule, anakataa Kenga Ored. Ismail ushindi, Ismail Kenga Ored ushindi, Ismail inapigwa nipe nikupe, ushindi Kenga Ored. Cheza cross katikati, anakataa Van Dijk. Sakumba cheza Ismail Kenga Horedi anajaribu kumwonyesha wazungu Darius Filipo, ushindi offside. Tayari ni offside, alikuwa ameotea tayari Kenga Horedi baada ya kupokea pace kutoka kwake fundi wa kabumbu Jackson Asensio, na tafsiri ya line 1 ikasema the man is standing in the position of offside. Na tayari zimeongezwa dakika 2 kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. FEBA wakiwa nyuma kwa bao 1-0, bao la Jackson Asensio Muyemerwa, fundi wa kabumbu. Kuja katikati kule Sakumba acrobatic Darius Filipo cheza Asensio na Erisia nayo mali na mwanzia Kasim Eritie cheza boli katikati, Salva Wainchu Senegal weka mbele kule, jaribu kufata mali kitu, lakini yupo Koma ni pesa bili. Ulinzi wa kuchosha tayari umefanyika na mali itakuwa ni goal kick. Digia Almas anamwachia pesa bili Coman, anacheza boli katikati huku
We, sogeni kuanzia hapa, sogeni.
Kasim Sakumba
Ushasogea. Hapana bado.
Van Dijk Sakumba
Siyapenda kusogea, najua uko shabiki sugu tena.
aweka pembeni kule Marius da cheza pembeni huku Ushindi anamekea Aaron Sungura. Well done! Well done! Fantastic done Aaron Sungura. Cheza vizuri sana Aaron Sungura. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika hapo kwenye uwanja wa Young Boys. R1 1 FEBA Espoir 0. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Igwene Media. Sedo HD akiwa nyuma ya kamera. Tukutane kipindi cha Lala Salama, kipindi ambacho kitakuwa na maamuzi ya kuliweka hili kundi limesimama namna gani baada ya FEBA Espoir kushinda mchezo wa kwanza, lakini R1 kucheza suluhu ya tasa dhidi ya timu ya R1 Sports. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha Lala Salama, R1 Sport dhidi ya FEBA Espoir. Tayari wameanza kulisakata vumbi. Salva Captain Fantastic jaribu kucheza kenga already, lakini mipango sio matumizi na mali mizama nje, itakuwa ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Van Dijk weka cross katikati kule, Sadik Suleiman Chomba mwekea Hussein kwenye njia za kupita, wanafanya setup, acheza cross katikati, kitu Salva Tumba Bungulilwa, baba mwenye nyumba anakutana na Ismail, anapigwa chenga moja yenye uzungu ndani yake hivi, na Ushindi anamwangalia tu. Moja kati ya chenga ambazo zina itikadi kali zaidi. Salva nahodha tayari na kadi ya njano baada ya kumsema ndivyo sivyo referee. Ushindi anaweka katikati kumtafuta Alliance, anakutana na Van Dijk, anaficha mali zaidi. Mabeki wenye itikadi kali zaidi FEBA Espoir cheza vizuri sana msali wa Mbala Kasim Msenego Kasim anageuza uwanja upande wa pili. Kasim Alema Sungura anainua mali ile juu, anakataa Stumai. Ushindi weka pembeni Ismail Sakumba anaicheza sifuri kwa golikipa Digia, cheza moja ile, anakataa baba mwenye nyumba Sakumba. Hasani Kamnobe Farao anamwachia kwenye njia za kupita Tumba, ondoka na mali Tumba, anaachia Tumba nje. Mmoja kati ya wachezaji wenye control za mapema, lakini pia wachezaji wenye maamuzi ya kiume yumo Tumba Bungulilwa Yaya Ture Kilozo. Itakuwa ni goal kick. Almas Digia akiwa anasimama nyuma ya kabumbu na amemwanzia moja kwa moja Lwama Stumai. Salva Sakumba Alliance anacheza Asensio Mbala mzaliwa Lwama Stumai Hasani Kamnobe Farao tuliza mali. Aaron jaribu kucheza Pais na Ismaili, lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Aaron Sungura, pesa bili Coman, Kasim Tumba Bungulilwa cheza vizuri sana. Asensio Darius Filipo anapoteza mali ile. Tumba Bungulilwa, baba mwenye nyumba, anamwekea Msenego na moja kwa moja anacheza bali ile nje. Kabombo ikiwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya R1. Aaron Asensio anayo mali. Asensio anamwachia Aaron, anamwaga cross katikati kule, Darius Filipo offside. Wanaanza FEBA Espoir. Tumba Bungulilwa, baba mwenye nyumba, ana control uwanja upande wa pili, anamwekea Hussein Kitu, chezewa mazambi na Alliance mbele ya kamera na Van Dijk anasimama nyuma ya mpira, anacheza cross katikati kule, anakataa Stumai Luama, mali mezama nje tena, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Hussein Mbala mzaliwa Kitu, Hussein anamwaga majalo katikati kule, anakataa Ismail Kasim Sadiki Suleimani Jomba jaribu kukimbiza kule, cheza ndivyo sivyo. Salva Kasim jaribu kugeuza uwanja, lakini mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa tayari ni goal kick. Almasi Digia cheza ushindi. Filipo Darius anakataa Van Dijk. Hassan Kamnobe cheza Van Dijk. Kenga Ored Sakumba Van Dijk Salva Aaron Filipo Darius Asensio anamwekea Aaron, jaribu kucheza katikati, Filipo anaokoa Msenego na mali mezama nje, itakuwa ni kandanda ya kurusha kwa faida ya timu ya R1 Sports. Bamba Ismail kata vizuri, cheza pembeni kule, cheza Aaron Darius Filipo mwaga majalo katikati na kataa Van Dijk. Ismail cheza ndivyo sivyo, ushindi anayo mali, cheza ndivyo sivyo. Lwama Ismail Sakumba Aaron anaucheza katikati kule, anakataa Msenego. Baba mwenye nyumba Tumba Stumai Kenga Ored cheza vizuri sana Alliance anaficha mali ile na Chali, mali mezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Kenga Horedi anafuata kabumbu ile, arusha katikati Alliance cheza Asensio, poteza mali ile. Salva Kilozo gusa ni kuguse, ondoka Tumba Bungulilwa, baba mwenye nyumba jaribu kuondoka na mali ile, cheza Lwama Asensio, fundi wa kabumbu. Ismail Aaron cheza mbele kumtafuta Darius Filipo, poteza mali bado nayo Asensio.
Na tayari amecheza ndivyo sivyo, na itakuwa ni mali ya kuelekeza upande wa timu ya R1. Asani Kamnobe Kasim cheza pembeni kule, Mbala Mzaliwa anamwaga Majalo katikati huku, no one is ready to play. Mali na picha ile, Almas anaangalia uwanja umesimama vipi. Ushindi anakataa Van Dijk, Mbala Mzaliwa anamwekea kitu, anacheza mali, lakini mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya FEBA Espoir. Kitunda ondoka, Asani Kamnobe Farao anamwachia Kitunda, anacheza vizuri sana Ushindi. Sakumba Kachimuka Fadhil kwa jahazi, lakini Tumba Bungu Lilwa Hussein Van Dijk Salva Tumba anayemwaga cross katikati, anakataa pesa bili Coman Darius Filipo cheza pembeni kule Alliance anamkokota vizuri, anamwekea kwenye njia za kupita Asensio, fundi wa kabumbu anajaribu kuimarisha, lakini anamchezea mazambi Van Dijk. Kabumbu itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sports. Ismail Ushindi cheza ndivyo sivyo. Hassan Aaron Filipo Darius Asensio kutana Kasim Salva Hasani Kamnobe Kitu mwachia Kitu tena kwenye njia za kupita, jaribu kuukanda lakini anayo mali bado. Familia ya soka Hussein mwekea tena Kitu, cheza foul Alliance, na anaonyeshwa kadi ya njano Ebanda Mchinda Alliance, na wanafanya mabadiliko timu ya FEBA Espoir, zikiwa ni ingizo mbili jipya ambazo zimechukua fursa. Anatoka Etunda Elocho na moja kwa moja nafasi yake itachukuliwa na fundi wa kabumbu Richard Semuna, na nafasi nyingine anatoka Naoza Salva Zedon Hussein, na nafasi yake itachukuliwa na Papa Piscas Mayundo ambaye anachukua fursa na nafasi nzuri zaidi ya Naoza Captain Fantastic Salva Hussein. Sub nzuri ambazo subiri tuone kwenye top wanaweza kuperform kama ilivyo kawaida ya zile performance ambazo tumezizoea wakiwa anaoza mzungu huyu kutoka Unguja anachukua mikoba ya Naoza, anampa tayari Madini Van Dijk ambaye amesimama nyuma ya kabumbu. Van Dijk Asam Sembwa anamwaga cross katikati kule, Kamnobe leo mali wale dale pesa bili Coman. What a defender! The man has saved an incredible ball. Cheza ndivyo sivyo, wanayo mali tena, anamwaga Majalo katikati kule, anakataa Aaron Filipo Ushindi, cheza ndivyo sivyo. Tumba anamwekea kwenye njia za kupita Jomba offside. Alikuwa anarudi na mali lakini mipango sio matumizi, na akaweza kucheza ndivyo sivyo. Ushindi ana soft touch, lakini anakuwa pia akiharibu mmoja kati ya kandanda ambazo tunashuhudia akicheza ndivyo sivyo.
Na wanaanza Komane cheza vizuri sana, anakataa Van Dijk, Ismail ficha mali mzaliwa anaugonga kofi katikati huku anakataa Lwama ushindi. Darius Filipo Asensio anainua mbele huku, lakini yupo Erite golikipa huyu mahiri wa timu ya FEBA Espoir anachukua mali ile. Sakumba Tumba cheza ndivyo sivyo. Tunia Kasmo ushindi. Sakumba Asani Kamnobe Farao baba mwenye nyumba anamwachia Richard Semuna first touch. Van Dijk Piscas Mayundo ni fundi wa kabumbu huyu. Richard anamwekea Mayundo. Thomas Tumai anacheza mali ile nje. Hussein Ushindi anachezewa mazambi tayari. Sadik Suleiman Jomba na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya R1 Sports. Anasimama anaoza mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Etoile Asa Msimbwa Van Dijk, uzi nambari 4 kama VVD, anamwaga Majalo katikati kule, mali bado nafasi wanashinda FEBA Espoir. Mwaga Majalo katikati, Piscas anajaribu kufanya acrobatic lakini mali imeenda ndivyo sivyo. Ni nafasi moja nzuri zaidi, wanashindwa FEBA Espoir.
Yaani vile mganga tenda
Anawanza Sakumba Van Dijk kacheza ndivyo sivyo. Asa Van Dijk alikuwa amecheza ndivyo sivyo. Digea alikuwa anaufuata mpira ambao bado hauoni unakaa wapi.
We, zamani pisa. Tokeni hapo, tokeni. Hapo, tokeni bwana. Tokeni. Ah, bye bye. Bope. Bope bwana, boteni. Tokeni tena bwana vile hivi.
Na subiri tuone kati ya Ushindi na Asensio nani anacheza nafasi ile.
Toka huku baba baba baba. Nangwa elokoro moja oya. Tujeshimia bwana. Ya? Ya? Hapa.
Na kacheza ndivyo sivyo.
Toka nje bana.
Acha hivyo.
Ah, unashoot na wewe, toka nje bana. Toka bana. Oh, biosi moyano yanao. Tena kule bana.
Asensio cheza boli pembeni kule, ushindi na itakuwa ni corner kick. Nafasi ambayo wanapata timu ya R1 Sports, moja kati ya nafasi ambazo wanajaribu kuimarisha zaidi.
Njoo kae huku. Njoo huku bwana, wewe.
Ndawa ni kona ile, na tayari Lawi Muyemero Asensio yupo nyuma ya kabumbu.
Wanitafute mimi.
Kuna kikao kati ya referee na line 2 kiwa wanafanya mazungumzo kule. Anakataa Piscas Mbala mzaliwa anacheza Coman, anachukua mali ile na tayari zinaongezwa dakika 7 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo. Kasim Piscas, Hassan Kamnobe amewekea Sadiki Suleimani Jomba, lakini kachezewa ndivyo sivyo, mali inaishi. Tafsiri inasema mali tayari imetoka nje. Na kabumbu itakuwa ni goal kick. Kwa jahazi ya Mim. Senegal cheza ndivyo sivyo, mali bado inaishi, anakutana na Kenga Hored. Kenga Hored anaikosa, cheza ndivyo sivyo. Senegal Mbala mzaliwa anamekea Jomba, cheza vizuri sana Ismail Kenga Hored anaweka mali ile nje. Mali ipo kwa nafasi ya kona, lakini pia yupo chini Stumai Lwama na nahodha wa timu ya R1 Sports. Wamenufaika kupata kona FEBA Espoir ikiwa ni kona yao ya tatu ya mchezo. Inachezwa katikati, lakini imeenda ndivyo sivyo. Jomba yupo kwenye swaumu na hayupo kwenye performance ambayo tunamzoea akiwa nayo.
Anaanza Coman, Van Dijk, Senegal, Van Dijk, Kasim, weka katikati, Ismail Piscas, ushindi, offside tayari, cheza ndivyo sivyo, alikuwa tayari amejenga banda na wanaanza tena FEBA. Hasani Kamnobe, wawili hao wakiwa kwenye timu ya Chelsea ya ligi daraja la tatu miaka 5 iliyopita. Ami Mtomba Joe Boya pamoja na Hasani Kamnobe. Kamnob, Sadik Suleiman Kamnob, cheza ndivyo sivyo, ushindi anamwekea Iniesta, lakini pia yupo Van Dijk, cheza ndivyo sivyo, wanaanza tayari. Mbala mzaliwa ondoka na mali, cheza ndivyo sivyo, na mali imezama nje. Yupo chini Mbala mzaliwa anaangalia kipi kifanyike. Anaanza cheza ndivyo sivyo, Senegal. Na anaambiwa nenda ukacheze mali ile. Kenga Horedi anamwekea Iniesta, ushindi. Chukua mali Richard Semuna, Mbala mzaliwa amewekea Jomba, anachezewa foul ya kacheza ndivyo sivyo, Coman Pae Sabili ikiwa amemchezea ndivyo sivyo Sadik Suleiman. Wawili hao kwenye battle to battle wanakuwa wakionekana zaidi, wanacheza mipira yenye uzito zaidi na wanadabi yao ukiachana na mchezo mgumu kama huu. Kocha anawaambia kumbukeni, dakika ambazo tunacheza ni dakika za lala salama, ikiwa ni jioni, dakika zikiwa ni za majeruhi kweli kweli. Van Dijk anamwaga cross katikati kule, cheza ndivyo sivyo, anaonyesha kadi ya njano Tumba, na moja kwa moja onyesha kadi nyekundu. Moja kati ya maamuzi ambayo menda ndivyo sivyo. Na anaonyesha kadi nyekundu Tumba Bungulilwa. Wanaambiwa rudisheni mali kule. FEBA Espoir Muda umekuwa ni mfinyo kweli kweli. Kiwa nyuma ya mpira Digia anaanza Coman. Mpira bado umesimama. Anasema mpira urudishwe kule. Cheza vizuri sana Ali Ismail akionyesha fair play. Anaanza Coman. Piscas na Amimu anautoa nje. Wanaanza shinda kuzuia mpira na mali imezama nje ile. Anaanza Piscas. Aaron cheza pembeni pale. Van Dijk. Na tayari kabumbu imetamatika hapa kwenye uwanja wa Young Boys, Young Arawari Sports 1 FEBA ESPOIR 0.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.